Martaba ya pili, saumu ni kufunga yaumin qablahu, kufunga siku kabla, yani kufunga siku moja kabla ya mwezi 10, bimaana kufunga siku ya 9, wa yaumin ba'dahu, na siku moja baada yake, bimaana mwezi 11, bimaana kufunga mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11, thalathata ayyam, kwa lengo la kuwakhalifu Mayahudi. Na hilo kama tulivyosema ameliamrisha Mtume alayhi salam fi akhiri hayatihi, katika mwisho wa uhai wake, akasema sumu yauma ashuraa, fungeni siku ya Ashura, wa khalifu fihi alyahuda, na muwakhalifu katika kufunga kwenu Mayahudi. Sumu qablahu yawman, fungeni kabla yake siku moja, au ba'dahu yawman, au baada yake siku moja. Rawahu Ahmad. Kwa hadithi hii pia inaonesha kujuzu mpangilio huu wa kufunga siku tatu. Martaba ya tatu, saumul ashiri wahdahu, ni mpangilio wa kufunga siku ya 10 pekee, kufunga mwezi 10 peke yake. Inajuzu kufunga siku ya Ashura biifradihi, peke yake, wala yukrahu dhalika ala sahih, na wala haichukizi kwa kauli iliyokuwa sahihi, kwa sababu kuna baadhi ya ulama wanasema kwamba kufunga siku ile ya mwezi 10 peke yake bila kufunga kabla yake siku na baada yake siku, wanasema yukrahu dhalika, lakini ala sahih, kwa kauli iliyo sahihi, wallahu a'lam, annahu la yukrahu dhalika, kwamba haichukizi kufanya hivyo, kama dhakara dhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kama alivyotaja hilo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, li'annahu sallallahu alayhi wasallam samahu wa amara bisiyamihi, kwa sababu Mtume alayhi salam alifunga siku hiyo ya Ashura, kadhalika na akaamrisha watu kuifunga siku hiyo. Hizi ni maratibu tatu, mipangilio mitatu ya ufungaji wa saumu ya Ashura. Na bora zaidi kama tulivyosema ni kufunga siku ya 9 na ya 10.